Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yes, natumaini kwamba ni mzima wa afya sana. Huu ni mwaka mwingine sana waungwana, nakwambia ni 2020. Mimi naitwa Ali Chiwaga. Unaweza kunicheck kama CWGTZ pale Instagram, pia vile vile unaweza kunicheck kama Chiwaga kwenye Facebook yangu. Hii inaitwa Gen X na Gen X kwa sasa hivi ndio habari ya mjini. Leo niko maeneo ya Buza na maana kubwa ya kuja huku ni kuja kukutana na jamaa ambaye anafanya mziki mzuri sana. Na ukweli ni kwamba mabaharia wote wa Buza wanakuwaga soki nyonge. Sasa huyu jamaa ambaye tumekutana naye leo atakuwa na historia pana sana kutokana na muziki wake na kwa nini tumemfuata na vitu gani ambavyo anavyo wengi sana hawavijui. Shukran. Yes, hivi ndio tunatakiwa tufanye kila siku, kuzunguka na washikaji ambao kiukweli kigame la muziki ndio watu ambao wanatupa faida na kutufanya kila siku tuelimike. Huyu jamaa ukimwangalia tu unajua kabisa ana kitu cha tofauti na muziki wake pia unaweza kuwa wa kitofauti. Na vitu vingi sana vya kumuuliza na majambo mengi sana ya kuteta naye, haswa huku kwao kwa mabaharia maeneo ya Buza. Natumaini kwamba na wewe pia uliyekuwa home, uliyekuwa street na sehemu nyingine za kujidai, utatamani kufahamu kindakindaki mwanzo mpaka mwisho wa hii interview kubwa sana kutokea huku maeneo ya Buza. Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwa.
Sasa kuna vitu vingi sana ambao leo nahitaji kuzungumza na wewe kinaga ubaga.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho kina trend katika muziki wetu wa Bongo Flava ni upcoming ambao siku hizi wanakuja. Sasa yote hayo tuyaache. Unaitwa nani na
Kwa majina naitwa Hans Baro, upcoming artist kutoka Buza.
Yes, kiukweli ni kwamba tunaona kabisa game la muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi linakuwa kwa kasi kubwa sana, lakini ukuaji wake sana sana ni kutokana na wale wasanii ambao wapo level za juu.
Yeah.
Yes, tuzungumzie sasa kwenye level yenu nyinyi ya upcoming ambao tunaona kuanzia mwaka 2011, 12, 13 wasanii wengi sana walikuwa wanatoka kwenye upcoming kwa wasanii ambao wanatambulika kimataifa, wanatambulika Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
Kwa nini kuanzia miaka yenu ya 2013, 14, 15, 16 wasanii wamekuwa hawakui kwa ukubwa huo kama walivyokuwa wanakuwa zamani? Yaani sasa hivi washangaa tunapindua mwaka mzima msanii mkubwa yani ambaye alikuwa ni upcoming akawa mmoja. Mfano tunaweza tukazungumzia Marioo, tukazungumzia King Music wasanii, yaani mpaka mbebo ina level fulani ndio wasanii wanakuwa katika level hizo.
Yeah.
Nini sababu kubwa?
Sababu ambayo naiona mimi kwa sasa hivi kwa tasnia ya muziki kwamba iko hivi, kwa wasanii wengi sana ambao wapo kwenye industry, unaona bwana, kwamba iko kitu hivi kwamba wao washazoea kwamba kubebwa, yani hawawezi kujitahidi wao kama wao kusema wapambane hivi wapate mazingira fulani hivi ambayo hata baadaye kwamba hata wakiachwa wakipata msaada, wakiachwa kusema labda wajishikilia wao kama wao. Sababu mfano labda kama ukimzungumzia Baraka Da Prince, Baraka Da Prince ya kupambana yeye kama yeye kwa jinsi ninavyomfahamu mimi na kwa jinsi ambayo nilivyomfuatilia mimi, ila tu kwake yeye kama yeye kwamba alikamatwa labda na mtu fulani, alishikwa mkono na kufikishwa sehemu fulani. Sasa mwisho wa siku sasa akajikuta kwamba baada ya kubwagwa hana popote pale pa kushikilia wala kuhangaika. Ndio mwisho wa siku sasa inakuja kuta kama hivi kwamba watu wanakuwa hawa.
Kwa mtazamo wangu, uhisi mtu anavyokupa support, tunapozungumzia connection, ni moja ya sababu za kufika hatua moja ambayo itaweza kukubeba wewe kimuziki, kwa sababu mfano mzuri unaona wasanii wengi sana ambao labda wanamilikiwa na lebo kama WCB, lebo kama King Music, lebo kama lebo tofauti tofauti, labda Wanene.
Yeah.
Kuna ile msanii anakuwa akipata ile backup kubwa ya kumsukuma kutoka sehemu kwenda sehemu, pushing ambayo ni kweli kwamba jamaa amenisaidia, lazima afanye vizuri. Mfano Baraka Da Prince umemzungumzia, kwa namna moja ama nyingine alifika hatua ambayo kiukweli unasema kweli huyu alikuwa ni msanii mkubwa na bado ni msanii mkubwa.
Yeah. Sahihi, sahihi.
Kwako wewe uko katika lebo,
Hapana, mimi siko katika lebo.
unaamini katika lebo?
Kuamini katika lebo ninaamini, lakini kutegemea na lebo yenyewe.
Unaamini katika lebo, lakini inategemea na lebo yenyewe, si mbaya. Tangu uanze kuimba muziki mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Naamini kwamba huu ndo mwaka wangu wa kwanza yani. Hadi mpaka mwaka huu mwezi wa pili ninatimiza mwaka mmoja.
Idea ya kutengeneza ngoma ya Kigoli uliipata wapi na ilikuwaje?
Kwa idea kutengeneza ngoma Kigoli naipatia studio, kwa sababu ile ngoma mimi si kwamba niliandika hivi nilivyokuwa home au labda nilivyokuwa kwenye harakati zangu.
Ila baada ya kwenda studio nakuta producer vitu anavyovifanya na alivyokuwa anachonga beat, alivyokuwa anatengeneza nini, na mimi pale pale ndo nikajua na feelings za kufanya ile kazi, na ndo mashairi hapo hapo nikayapata, kwa sababu mimi naamini kwenye uandishi wa nyimbo waga, mimi kama mimi hapa nikiwa ninaandika ngoma hivi inakuwa ni gumu sana kwenye kuiandika, lakini nikikuta beat ishatengenezwa hivi, mimi bwana, kwangu mimi inakuwa ni kitu chepesi sana kuandika na kuifanya ile kazi hata kwa siku moja.
Tusimamie hapo. Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki kibongo bongo na wengine wanafanya muziki wanafanya muziki ambao ki-international.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wewe umekusudia muziki wako uwe wa aina gani?
Kwa mimi mzigo wangu hapa kwamba mawazo yangu na fikra zangu mpaka nafanya hii kazi ije kuwa kiinternational, kwamba sio kibongo bongo tu kwamba ishie hapa hapa, kwamba ichezwe hivi labda isike labda Mbagala, isikike wapi mkoani labda wapi. Nataka ipenye kabisa itoboe mpaka nchi ya jirani huko Kenya, Uganda, wapi wapi ifike huko. Yeah.
Unahisi kwamba level yako ya sanaa na unavyoandika mashairi yako yana ujazo wa watu kusikia kama hivyo wewe unavyojiamini?
Iko kitu mimi naamini na kwa kupitia wao, kwa sababu wao ndio mashabiki ambao wanaweza kunifanya mimi pia nizidi kufanya kitu kizuri kwa support zao ambazo watakazoonyesha juu yangu mimi. Kwamba mimi ninaamini kwamba kwa mimi jinsi ninavyojiona hivi na kwa wakati na kwa harakati ninazozifanya, kwa sababu mtu unapofanya kitu unaangalia bwana mapokezi, kitu kitapokelewa vipi. Unapoona bwana kitu kimepokelewa na Watanzania asilimia kwenye 100%, 80%, unajikuta kwamba na mwenyewe pia unakuwa na nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile, kwamba kifike mbali zaidi. Kwa mimi naamini kwa kitu ninachokifanya kitafika mbali na nitafika huko ambapo napohitaji kwenye malengo yangu niliyo.
Vizuri. Turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Miaka ya zamani watu walikuwa wanasema kwamba maproducer na studios za radio ndio watu ambao wanaangusha sana wasanii.
Yeah.
Tukaenda hivyo tukaenda hivyo tukawa tunaamini hivyo. Ikaja mapromota wanawashusha sana wasanii. Tukaenda kila miaka inavyozidi kwenda, kuna watu wanapewa deni kwamba hao ndio sababu ya wasanii hao ambao wana kidogo kufika kule ambapo wapo. Kwa upande wako, na upo kwenye game na unatamani kufanya vitu vikubwa sana, unatoa elimu gani watu wafahamu kati ya maproducer ambao wanasimamia kazi zenu, kati ya radio stations au mapresenter na watu ambao wanasimamia medias, nani wanaokuwa wana support na nani huwa wanakuwa wanaumiza sana?
Yeah.
Yani katika hao watu wawili, producer na radio station, katika hao watu wawili nani wanakuwa wanaumiza? Tukiacha DJs,
Yaani kwa mimi ninaamini kabisa kwamba kwa producer hao mimi hawaumizi, kwa sababu kwa kazi ambazo nimezifanya kama hii Kigori na zipo ngoma nyingi ambazo nimefanya pia. Kwa producer mimi naona hawaumizi, ila muumizaji mkubwa zaidi upo kwa mapresenter kwenye hizi harakati za media hizi. Hao kwa kweli ndio wanaumiza, kwamba unajikuta mtu kwamba kwa sababu wao ndio msaada kwetu sisi, na sisi pia tufahamike na tuonekane tujulikane pia kwamba bwana mtu fulani anafanya kitu hiki, kwamba na yeye pia tukimtumainia atakuja kuwa kama labda Diamond Platnumz au mtu fulani. Kwa hiyo sasa unakuja kukuta kwamba wao kama wao wa kusema kweli wanatuumiza mpaka tunajikuta kwamba da wao ndio msaada kwetu sisi, lakini ndio hivyo. Like, kwa mimi ninavyoona kwa producer hapana, ila sana kwangu mimi kwa kazi ninazozifanya, kwa sababu mimi ninazungumzia kitu ambacho ninachokifanya, naamini kama producer najizungumzia mimi kama mimi.
producer anatoa support kubwa sana. Unajizungumzia wewe na si mbaya kujizungumzia.
Yeah.
Basi tusimamie hapo kwamba wewe unaamini maproducer wana support sana.
Yeah.
Tunarudisha upande wa pili lawama. Presenters au watu ambao wanasimamia media ni watu ambao wanaumiza sana kwa namna moja ama nyingine, wanaumiza. Unawaambia nini watu ambao wanasimamia media, radio station? Unawaambia nini kwamba mtazamo wako kwamba kutokana na wasanii ambao upcoming wapo wengi sana Uswahilini wanatamani kutoboa, wewe unatoa kama ushauri gani kwao?
Yeah, kweli. Ushauri wangu mimi nautoa kwamba wajitahidi pia kwamba kuwa na ile hali ya kwamba huruma juu yetu sisi, kwa sisi ambao upcoming ambao tunafanya hizi harakati, sababu macho yao wasielekeze sana kwa watu ambao wanafanya hizi harakati ambao wameanza muda mrefu, kama nikizungumzia labda kina Mr Blue, kina Jux, kina nani, kina nani ambao wanajulikana kabisa, ambao hawa wamefikia stage fulani ambayo yeah.
Sasa hii huruma ambayo mnataka nyinyi, end of the time nyinyi mnawakataa. Ndio maana mapromota nao wanakuja kuumia, kwa sababu nyinyi mnasaidiwa, baadaye mnakuwa watu ambao hamtaki kuwasaidia wenzenu.
Hiyo si wote. Yeah. Ni kweli kwa sababu kwamba hiyo ni kweli, ila mimi naamini kwamba kitu kimoja sawa, ndio sisi tunakuwa tunakataa, lakini si wote, kwa sababu labda kwa nazidi kwamba kujizungumza mimi kama mimi nina kila kitu kwamba, ila naamini kwamba hata nikizungumza inaweza kaonekana kwa sababu tunazungumza Lengo na madhumuni labda nijipige promo mimi kama mimi, lakini kwamba issue iko hivi. Mimi siamini kwamba labda wasanii wote ambao watakaonewa huruma na watakaobebwa, kwa sababu sisi ni upcoming ambao tunakuja kwenye tunafanya harakati ambazo za muziki labda kufikia malengo fulani ambao labda msanii fulani kafika. Mimi ninaamini kwamba watuonee huruma na sisi pia tutaonyesha kitu fulani ambacho kwamba kweli kwa ule huruma tuonyeshwa sisi tunafanya hivi na harakati ziko hivi, na sisi bwana tutasaidiana kuanzia hapa kwenda hapa.
Good.
Umeona?
Anakuambia kwamba waonewe huruma naye basi au nao wataonyesha support yao kwa namna moja ama nyingine.
Kwenda nyingine. Yeah, ni kweli.
Hii ni Gen X Online TV. Natumaini kwamba ulikuwa mwanzo mwisho ukiangalia hii interview na